Nairobi kufuatia kuporomoka kwa jengo la ghorofa 16 lililokuwa likijengwa huku mlinzi wa kwanza akizikwa leo. Mlinzi wa kwanza alipatikana siku ya Jumapili huku upasuaji wa maiti ukifanyika hii leo na kuzikwa kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kiislamu katika makaburi ya Lang'ata. Wakati huo huo, mwakilishi wadi wa eneo la South C Abbas Ibrahim Khali ametembelea eneo la tukio na kuungana na familia zilizoathirika katika maombolezo, huku serikali ikisisitiza kuwa shughuli hii itaendelea hadi mlinzi wa pili atakapopatikana.
Ago nimesema, nimeambia governor, authorities lazima wachukue responsibility. Hii ni kazi ya NCA, kazi ya Nairobi City County, lazima responsibility county government ichukue. Nimeambia familia kwamba poleni sana, na developer lazima, as DPP amesema, investigation ifanyike.
If there are any institution or institutions that are affected as a result of the accident, let government act with speed to facilitate operation and normal life to commence.
Kijana ambaye ametolewa jana kwa hiyo nyumba anaitwa Ali Edin, tumemzika saa hii. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuambia familia pole na watu wa Marsabit community inaitwa Gabra, watu yetu.
We are here to support the rescue team. We realize that when a disaster like this happens, a lot of people focus on what is going on there and they forget about the welfare of the disaster, of the guys doing the rescue.